Na mimi nisije nikaambukizwa uongo. Ila Zara anasema katoka ofisini, Tony anasema tairi yake ya gari ilipata pancha. Basi kutokea siku hiyo KD na Zara wakawa ni watu wa mawazo sana, hasa Zara, sio nyumbani sio ofisini, kote ni mtu wa kuwaza tu. Siku kadhaa mbele akawa anajihisi mgonjwa. Shoga yake Fayo akamsisitiza kwenda hospitali. Zara akawa anakataa, anasema atakaa poa tu, ni uchovu wa kawaida. Sasa siku zinavyozidi kwenda akawa anapata dalili za mimba, akaamua jipime mwenyewe. Eh bana, yeye akaikuta imo. Alijihisi kuchanganyikiwa. Kesho yake akamwambia shoga yake Fayo kwamba ana mimba. Fayo akafurahi sana, akawa anampongeza. Hii sio ya Tony. Bana, yeye akaikuta imo. Alijihisi kuchanganyikiwa. Kesho yake akamwambia zinavyozidi kwenda akawa anapata dalili za mimba, akaamua jipime mwenyewe. Eh bana, yeye akaikuta imo. Alijihisi kuchanganyikiwa. Kesho yake akamwambia shoga yake Fayo kwamba ana mimba. Fayo akafurahi sana, akawa anampongeza. Hii mimba siyo ya Tony. He, siyo ya Tony? Mimi na Tony tulielewana hakuna kukutana kimwili mpaka tuoane. Kwa hiyo hii mimba ni ya KD. Kaden. Kaden huyu huyu, ndiyo huyu huyu. Sasa inawezekanaje si mfungwa yule? Alitoka. Nilitaka kukuambia lakini nilikuwa nashindwa sababu ulikuwa humpendi. Zara akawa anawaza kuitoa. Fayo akampinga, lolote bali linaweza likatokea. Basi kesho yake Fayo akaenda kwa KD, akawa anamlalamikia jamaa kwa kumsumbua Zara. Katika malalamiko, Fayo akataja ishu ya ujauzito. KD akacheka. Sasa kama ana mimba yangu, kwa nini anataka kuolewa na Tony? Sasa unahisi ana chaguo gani lingine? Unataka aache kila kitu chake kwa ajili yako wewe? Lakini huyo jamani muongo, anamchiti. Naweza nikaonekana naongea sana, lakini huyo jamani mbwa mwitu ndani ya ngozi ya kondoo. Fayo akawa haamini. Mchizi akamtolea bahasha iliyojaa picha za Tony na Susan, kisha akampatia Fayo ajionee wazungu. Baada ya kuona picha akakosa nguvu ya kusimama, akakaa. Akaamua tu kumsapoti KD. Kwanza akampatia kadi ya mwaliko wa harusi na akamsisitiza sana awai ili ndoa isifanikiwe. Basi kweli mzee, ndoa fulani ya kizungu baharini na nini. Mchungaji kasafiri kutoka Kongo, anauliza kuna mtu yoyote mwenye pingamizi au sababu yoyote ya msingi inayoweza kuzuia ndoa hii? Muda huo Susan anawaangalia kanuna. Mara akatokea KD, mimi nina pingamizi. Kijana mdogo, una sababu gani ya kukataa huu muungano? Zara ni mke wangu na ana mimba yangu. Mke? Na mimi pia napinga. Susan huyo. Zara wacha aanze kukimbia. KD akamuwai akamzuia. Fayo, huyo ndo umemwalika huyu mtu hapa. Samahani sababu alichelewa tu kuzuia mapema, na mimi sikuweza kuangalia unaolewa na Tony baada ya kujua kuwa alikuwa na kuchiti. Hii sini inagusa sana moyo. Ushakutana na mtu unampenda lakini unajidanganya eti umpendi, unataka kumkwepa. Ndo kilichokuwa kinaendelea hapa. Zara ikabidi akubali ukweli tu kwamba anampenda KD, wakapata kumbato zito. Sasa hapa nikawa najiuliza, ule pasta Mkongo ili asirudi Kongo mtupu, inabidi yahamie hapa, awafungisha washikaji ndoa chapchapu, maisha mengine yaendelee. Basi washikaji wakawa wamerudiana rasmi, huku Susan anamcheka Tony. Yaani hata kama asingepinga KD, ningesimama mimi ningepinga. Basi mida usiku hapa hapa beach, Zara na KD wakaja kuongea na mzee. Ni kama wanajitambulisha sasa. Mzee akamuuliza Zara maamuzi yake ni yapi, anataka nini yani. Zara akasema alikosea mwanzoni, ila kwa sasa anamchagua KD. Anasema huyu ndo anampenda kwa moyo wake wote. Mzee akawapa maneno kidogo, kisha akawabariki na madili yakapatikana hapo hapo. Mzee ana mshikaji wake huko UK ni mchoraji mkubwa mno, hivyo akamwahidi KD kwamba atamuunganisha naye. Shukrani tu eneo la tukio. Basi washikaji wakaanza kuishi pamoja mpaka ujauzito ukakua kabisa. Bado miezi kadhaa tu Zara ajifungue, na siku zote hizo wao waga ni watu wa amani tu. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Risking It All. Niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Iskonka. Tukutane kwenye video nyingine. Bye.
Tuna stress na life isimami.